Safari ya Mama Dangote mkoani Morogoro imezua sakata jipya baada ya H Baba kuhusisha safari hiyo na imani za kishirikina, na hii imetokea baada ya H Baba kuandika caption kupitia IG yake iliyoleta mjadala mrefu sana kupitia mitandao ya kijamii. Na hii si mara ya kwanza kabisa kwa Mama Dangote kuhusishwa na imani hizi za kishirikina. Nikukumbusha kwamba kwa mara ya kwanza tuliona kwa mtu mzima Baraka Da Prince kwenye lile sakata la Mama Dangote na mtoto ambaye alikuwa anaishi naye pale katika familia ya kwake Mama Dangote, na yule mtoto bana alikuwa na asili ya Kikongo, na sakata bana likawa ni kubwa sana baada ya kuonekana kabisa yule mtoto alikuwa anapitia baadhi ya manyanyaso na vitu vingi sana kwenye ishu za kutaka kupigwa, kwenye ishu za kutaka kubakwa, na mambo alikuwa ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Na mtu wa kwanza kabisa kuonesha kwamba ameguswa na kile ambacho kilikuwa kimetokea ni mtu mzima Baraka Da Prince, na Baraka akasema kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Mama Dangote anavifanya, alafu washikaji kama wanakuwaga wanamminyia hivi, yani kama wahitaji kuvizungumza, na yeye akasema kwamba yeye atavizungumza. Na Mama Dangote akasema kwamba ni mtu ambaye anaonekana kabisa dhahiri ana imani za kishirikina, na kile ambacho alikizungumza bana Baraka kikaleta gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wakasema kwamba yes, Baraka bana ameamua kuendelea basi kulitoa lile ambalo lilikuwa moyoni mwake, si ndio? Nikukumbushe kwamba kwa watu kumzungumzia vibaya Mama Dangote, hii issue bana tuliona pia kwa mara ya kwanza pia kwa mtu mzima Ommy Dimpoz Compose, miongoni mwa wasanii pia wa muziki wa Bongo Flava ambaye alikuwa anafanya vizuri kinoma noma, na Ommy Dimpoz bana aliwahi kuzungumza vitu vingi sana kuhusiana na Mama Dangote, na baada ya pale tuliona pia Wakurungu akasema kwamba yale matatizo ambayo alikuwa anapitia baada ya kuonekana kwamba alilazwa na afya yake haikuwa nzuri sana, wakasema kwamba yes, hii ni baada ya kumsema tu Mama Dangote, si ndio? Na mwisho wa siku tuliona kabisa katika mwaka huu pia 2021 Ommy Dimpoz alipata nafasi ya kwenda kumuomba msamaha Mama Dangote, na ilikuwa ni hadharani kabisa kupitia Wasafi Media, na mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, si ndio? Hasa bana H Baba bana kile ambacho amekiandika kikaleta gumzo kubwa sana, na ngoja nikusogezee kile ambacho alikiandika kwanza mtu mzima H Baba kupitia Instagram page yake, na mpaka zikadi nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii. H Baba bana alimtag kwanza Harmonize TZ, pia akaika hashtag teacher, hashtag kilo fresh remix, one night. Niliwaambia huyu jamaa kashindikana na mtamshinda uongo, ila mziki mtasubiri sana. Unaweza ikuta Igunga, kesheni kwa waganga wenzenu, anakesha kurekodi mangoma makali tu. Na kile ambacho alikuwa anakizungumza kikaonekana kabisa basi ile safari ya Mama Dangote ambayo aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na Mama Dangote aliandika kama hivi: mama mzee alizaa watoto mapacha watatu mwezi mmoja tarehe tofauti, ambao ni Cadillac Escalade 2 na Rolls Royce 1, au sio? Na Mama Dangote bana aliposti kuhusiana na safari yake ambayo alikuwa amefika kule Morogoro, na mwenyeji wake alikuwa ni Babu Tale. Na mwisho wa siku bana mbanga zimekuwa ni nyingi sana kusema kwamba labda Mama Dangote sasa hivi ameamua kwenda yeye sehemu kama hizo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwanae anaendelea kupanda katika chati. Na ukizungumzia kuhusiana na muziki sasa hivi wa Bongo Flava bana, umekuwa ni muziki mgumu kinoma noma, na watu ambao walikuwa wanadhaniwa kuonekana kwamba hawatatumia nguvu kubwa sana katika muziki huu ni mtu mzima Diamond Platnumz, lakini sasa hivi bana safari hii imegeuka sana kwa upande wake. Nazungumzia kwamba hata namna ambavyo ngoma zake zimekuwa zikiuploadiwa kupitia YouTube account yake zimekuwa zitembei kama vile ambavyo zilikuwa zinatembea kwa kipindi cha nyuma, si ndio? Kwa mambo yamekuwa ni mengi sana na mambo yamekuwa ni magumu katika mziki katika kipindi hiki, si ndio? Bana, hii umesikiliza pia na kuitazama kupitia KIM Media, so make sure kwamba usha subscribe, usha like na kucomment, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba hakikisha kwamba usha gusa alama kengele hapo chini, nazungumzia ku turn on notification ili uweze kuendelea kupata taarifa ama information kuhusiana na kile ambacho kitakuwa kinapostiwa kupitia KIM Media, uwe wa kwanza kabisa kutazama na kusikiliza, si ndio? Inakuwa ni nzuri, ni tamu, ni safi. OG hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kama unahitaji kuendelea kuimarisha afya yako nzuri kabisa ya burudani, usha subscribe mchongo, ushagusa alama kengele hapo chini, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Yani hapo ndipo ambapo tunaweza tukaenda sawa, si ndio? Na always sisi jukumu letu ni moja tu, hakikisha kwamba naingia kitaani kusakura A na B kuletea senye ujazo wa burudani na kuwa ni nzuri, tamu, safi, OG. Call me Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram, natumia kama Otman Rogers, to follow pia kupitia KIM Media, utakuwa pia umetisha kina mwanaume, si ndio? Asante kwa timu yako nzuri sana na kipekee kupitia KIM Media. Niseme kwamba mpaka timu nyingine tena, si ndio? Kwa sasa si bye bye.